Familia ya mtoto aliyefariki kwa njia tatanishi muda mfupi baada ya kuzaliwa katika hospitali ya Loitokitok, kaunti ya Kajiado, imeeleza matumaini ya haki kutendeka baada ya mwili wa mtoto huyo kufukuliwa. Makachero kutoka Nairobi na wenzao wa kaunti ya Kajiado wakiandamana na afisa wa upasuaji kutoka serikali kuu pamoja na familia wakielekea makaburi ya Kimana ambapo mwili ulifukuliwa. Mwili huo baadaye ulisafirishwa hadi hospitali ya Loitokitok ambapo ulifanyiwa upasuaji na sampuli za DNA kuchukuliwa kwa uchunguzi zaidi. Mama ya mtoto huyo Faith Mwikali anasema hatua hiyo imefufua matumaini ya kupata haki, kwani tangu mwezi Disemba mwaka jana polisi katika eneo la Loitokitok wanasema watasubiri matokeo ya uchunguzi wa DNA kabla ya kuendelea na uchunguzi wa kesi hiyo.
Mtoto alipotea kwa siku 3. Siku ya 4 niliweza kutoka hospitali ya Loitokitok. Nikiwa kutoka, daktari alirudi akaniambia wamama wa kuosha wamepata mwili ya mtoto na niite mzee apeleke mtoto akazike. Nikaambiwa sasa kutoka kabla mwili ya mtoto haijatolewa hospitali. Na leo tumeweza kufika kituo ya custom, tumeenda tumetoa mwili na umefanyiwa upasuaji. So nasubiri ni matokeo. Naomba majibu ikitoka serikali ichukue hatua.
Management ya hii hospitali imekuwa ikipata kesi mingi pia kuhusu muhusika na kesi hii, na hatujawahi ona amechukuliwa hatua yoyote.
Na imefikia wakati ambapo tunaomba washikadau, serikali na yeyote ambaye ameguswa na kilio hiki apate kujitokeza kukilaumu, kukishutumu na kukilaani kwa nguvu zaidi.